Wanaharakati TV.
Kuwa rais wa klabu hii, nitahakikisha klabu yetu inapata mafanikio makubwa na nitaleta na kumaintain furaha ya wanayanga kwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, kushinda ubingwa wa FA, kushinda ngao ya jamii, kushinda mapinduzi na kushinda na kwenda mbali katika mashindano ya kimataifa ambayo kimekuwa ni kilio cha wanayanga. Eneo la tano kwa umuhimu wake, nitakwenda kujenga uimara wa timu zetu za under 17, under 20, lakini kwa kipekee kabisa timu yetu ya Yanga Princess. Katika utawala wangu nitaweka jitihada hiyo kubwa sana kuhakikisha kwamba timu hizi ndogo za under 17 na under 20 zinaenda kuleta mchango katika timu yetu kubwa, kuwa kama feeder, kwa maana ya kuwa na development ya wachezaji wazuri ambao wanatoka kwenye foundation zetu kwenda kuifeed timu kubwa, na ikiwezekana pia kutengeneza affiliations za wachezaji hao wadogo kwenda kuuzwa nje ya nchi. Lakini pia kwa kipekee nitaweka jitihada kwenye timu yetu ya Yanga Princess ambayo haijawahi kupata mafanikio ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Serengeti. Lakini nitaweka jitihada tuhakikishe katika kipindi changu klabu yetu au timu yetu ya Yanga Princess inakwenda kupata matokeo mazuri na kushinda katika nafasi za mashindano ambayo itakuwa inashiriki. Na ajenda ya sita au ilani yangu katika jitihada za kuijenga klabu yetu ambayo kwangu mimi kwa kipekee kabisa ni ina umuhimu mkubwa, ukiachilia mbali haya ambayo nimeyataja, ni kujenga ushirikiano kati ya klabu ya Young Africans na wanachama wake, kujenga ushirikiano mkubwa kati ya klabu ya Young Africans na mashabiki wake, lakini kujenga uhusiano mkubwa kati ya klabu ya Young Africans na washikadau, stakeholders wote ambao wapo katika tasnia ya michezo, ikiwemo nyie wanahabari. Tunataka tutengeneze mazingira mazuri ya nyie kupata habari, tutengeneze mazingira mazuri ya mahusiano kati ya Young Africans na wanahabari na stakeholders wote wa michezo, lakini pia kwa kipekee kabisa kuunga mkono jitihada za serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye amekuwa ameweka kipaumbele kikubwa kupitia wizara yetu ya michezo na Baraza la Michezo la Taifa katika kuendeleza michezo nchi hii. Mahusiano haya yatakwenda kuifanya Young Africans kuwa ni sehemu au kwa kimbilio la watu wote, kwa wanachama, washabiki, washikadau wa michezo ikiwemo wanahabari, lakini kwa kipekee taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujenga maendeleo ya kimichezo.
Na wasaidizi wake akiwepo makamu wa rais ni kuhakikisha wanakwenda kusimamia ajenda hizi za rais, lakini kumsimamia na rais pia kuhakikisha anatekeleza ahadi zake kwa wanachama wa Young African Sports Club. Ajenda yetu kubwa ya kwanza ni katika miundombinu, ambayo miundombinu hii tumeigawa katika sehemu mbili kama alivyotangulia kuzisema mgombea wetu wa urais, kwa maana ya eneo la Kaunda kwenye uwanja wetu wa uliokuwepo mitaa ya Jangwani na eneo letu jipya ambalo tulilipata mwaka 2019 la Kigamboni. Kwa kuwa kwa mujibu wa katiba hii mpya ya Yanga, makamu wa rais ndiyo mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ya klabu yetu, ni wajibu na jukumu langu kwenda kuhakikisha ajenda hizi zinatekelezwa, lakini ni ajenda ambazo ili ziweze kutekelezeka zinahitaji mipango thabiti, mipango madhubuti ya kuweza kufanyika kwa miradi hii. Na kwa dunia ya sasa, ili mipango na ajenda hizi ziweze kutekelezeka ni kuweka mazingira wezeshi na kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha ambavyo ndio jukumu la makamu wa rais wa klabu yetu. Lakini ukizichunguza kwa undani zaidi ajenda hizi zinaoana. Ukiweza kuweka mipango imara ya kuwa na uwanja mzuri maeneo ya Kaunda ambao tunatarajia uwe na capacity ya watu 20,000, utakuwa umetengeneza uchumi imara wa Yanga, uchumi ambao utakuwa unaendana na ajenda ya transformation ya mabadiliko, bila ya kupepesa macho kama ndugu yangu Maulid anavyopenda kutumia. Wanayanga tunajua wanachokipenda. Wanayanga kitu cha kwanza wanachokipenda ni ushindi na uimara wa timu yao inapokuwa uwanjani katika kuzipigania pointi tatu na hatimaye kuweza kupata ubingwa. Wote tumeona tumepata ubingwa wa Ngao ya hisani, tumepata ubingwa wa ligi kuu, na juzi tumeweza kupata ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Kadamnasi ambayo iliipokea Yanga kutoka airport hadi kufika viwanja vya Jangwani nadhani haijawahi kutokea nchi hii. Kile ndo ambacho wanayanga wanakitaka. Sikitike, kwa miaka 3 tumekuwa hatuna timu imara ya wanawake kwa maana ya Yanga Princess. Ni timu ambayo kuna watu tuliwakabidhi tukawapa dhamana ya kuisimamia timu hii, lakini kwa bahati mbaya walishindwa kuisimamia vizuri, na nadhani kuna siku ndugu yangu Hersi alihojiwa akasema tukikosa ubingwa alaumiwe yeye. Na mimi yeye alichukua jukumu la timu ile senior team, na tunakwenda kwenye hii timu yetu ya Yanga Princess. Wana Yanga tumeshateseka sana kwenye timu yetu ya Yanga Princess. Pia jukumu hilo nakwenda kulibeba mimi pia kama makamu wa rais kuhakikisha rais wetu hatakuwa na focus kwenye timu kubwa tu, lakini na hii timu ya Yanga Princess, na lawama za Yanga Princess kuanzia msimu ujao kutokuwa na timu imara na kukosa ubingwa nitazibeba mimi. Tuna ajenda ambayo ndio inatupeleka kwenye uchaguzi huu tunaokwenda kuufanya Jumamosi hii, ajenda ya transformation. Labda niwaibie siri tu ndugu waandishi wa habari na wanayanga, mtu wa mwanzo nadhani kwa mwaka 2020, mtu wa mwanzo kujua au kujadiliana na mgombea wetu wa rais juu ya uwezekano wa kufanya kazi na La Liga, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwanzo kuweza kulijua hilo. Usiku mmoja karibia saa 6 saa 7 usiku, ndugu yangu alinipigia simu akiwa ana excitement kubwa sana. Nikasema ndugu yangu ananipigia simu usiku huu na yuko nje ya nchi, kuna nini? Akaanza kunielezea mipango aliyokuwa nayo, aliyokuwa anaiwaza, mikutano yake aliyoifanya na ndugu zetu wa La Liga katika kuisaidia Yanga kwenye transformation. Tukadadavua, tukachambua na kuona faida na hasara zake, na tukagundua kwamba lina faida nyingi, na ukweli faida zake tumeziona, na ndio maana leo tupo hapa katika kuyaendea mabadiliko haya ambayo wenzetu wa La Liga walitusaidia kwa kiwango kikubwa. Hii maana yake ni kwamba ninaielewa transformation hii kuanzia mwanzo, kuanzia chimbuko lake, lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ile ya kwanza ya transformation ambayo mwenyekiti wetu alikuwa mwanasheria advocate, mwanasheria Alex Mgongolwa. Tulianza kuanzia mwanzo kuichora transformation ile na wenzetu wa La Liga wakaja kutusaidia kwa namna gani tunaweza kuitekeleza na kuikamilisha kama alivyoielezea mgombea wetu wa urais. Kwa hiyo ninakwenda kulisimamia jambo ambalo nimelishiriki, nimeliishi na nina matamanio kuona tunalikamilisha, na ndiyo maana katika mabadiliko haya tumeweka asilimia 51 za wanachama na asilimia 49 za wawekezaji. Lakini kitu ambacho wanayanga wanatakiwa waelewe, uzuri wa mabadiliko haya, asilimia hizi 49 haziendi kumilikiwa na mtu mmoja. Asilimia hizi 49 tumeziwekea mtu mmoja hata miliki zaidi ya asilimia 12.25. Kwa maana tutakuwa na wawekezaji wasiopungua wanne. Huu ni mfumo mzuri ambao utaleta diversity katika bodi hiyo mpya ambayo itaundwa baada ya kuanzishwa kwa kampuni hii ambayo itasimamia Young Africans Sports Club.
Wanaharakati TV.